Mto Nairobi miaka ya hapo nyuma ulisifika kwa usafi na mandhari mema ya kuvutia. Ila kwa sasa mto huo umechafuka kupitia maji taka yanayohatarisha maisha ya Wakenya wanaoishi mkabala na mto huo. Rais William Ruto na naibu wake Rigathi Gachagua wameshiriki uzinduzi wa tume ya kushughulikia usafishaji wa mto Nairobi, na kwa sauti moja na Umoja wa Mataifa kupitia UN Habitat wamesema ni hatua inayofaa kimazingira.
This commission, as I have said, has not come to replace any stakeholder who is doing something at the moment about the cleaning and greening of our city. But we have come to complement.
I'm standing here on behalf of Maimunah Mohd Sharif, Executive Director of UN Habitat, and I'm pleased to join you today for this official launch of the Commission, which demonstrates the dedication and the commitment of the government of Kenya and partners towards the regeneration of the rivers of Nairobi.
Jamii itahusishwa moja kwa moja ili kila mmoja apate ufahamu wa jinsi ya kutambua umuhimu wa mto huo unaozingirwa na mitaa mbalimbali.
And I listened very carefully to what Wanjiru said. We're going to arrest what goes into that river. We're going to deal with the entire basin, and it is going to have to involve the community.
I want to confirm to the commissioners and our development partners that our president is very committed to the cleaning up of this river.
Hatari ya maji ya mto Nairobi imedhihirika wazi kwa miaka ya hapo nyuma, na sasa uongozi wa nchi na jiji la Nairobi umesema hatari hiyo ni sharti iondolewe ili mto huo uwe wa kuvutia wala sio wa kufukuza kutokana na uchafu na uvundo.
All over the world where you go, people look for property next to the river. In Kenya, people run away from the river because it stinks. We can change that narrative.
Hayo maji yanatumika kupalilia mimea, na sasa tunaanza kuona magonjwa ya aina mbalimbali yakitusumbua. Kwa hivyo kuna jukumu kubwa kama Wakenya tushirikiane.
Rais William Ruto amesema viongozi haswa wa jiji la Nairobi watahusika moja kwa moja kwa kuwarai wakazi wa jiji kuhusika na usafishaji wa mto huo.
The governor, the senator, the women rep, all members of parliament, all members of county assembly will participate in ensuring that at least 150 young people and women in every ward are identified for this assignment so that we can work together going into the future.
As the Commission officially starts its work, UN Habitat is keen to convene the local and international technical expertise required, liaising with other UN agencies and partners for more integrated technical and financial support.
Juhudi hizo zimeng'oa nanga mara moja.
Thank you very much. God bless you. Mungu awabariki sana.